Cha Mwanzo sura ile ya 27 mstari wa 20 mpaka 29. Mwanzo 27 20 mpaka 29. Mwanzo 27 20 29. Mwanzo 27 20 29. Kichwa cha somo andika, umebarikiwa. Soma pale.
Kitabu cha Mwanzo 27 kuanzia mstari wa 20 mpaka 29.
Ndio.
Nami ninatangulia kusoma.
Ndio.
Isaka akamuuliza mwanawe,
Isaka akamuuliza mwanawe,
imekuweje umepata upesi namna hii
imekuwaje umepata wepesi namna hii mwanangu?
mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha.
Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Amen.
Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata mapema namna hii? Halo.
Amen.
Swali hili utaenda kuulizwa uendako. Imekuwaje umefanikiwa haraka? Imekuwaje umejibiwa haraka? Imekuwaje umepona haraka?
Yes.
Imekuwaje umependeza haraka?
Yes.
Imekuwaje maisha yako yamebadilika?
Yes.
Imekuwaje maisha yako yanaenda mbele?
Yes.
Imekuwaje afya yako imerejea?
Yes.
Imekuwaje mbona haraka?
Yes.
Isaka anamuuliza mwanawe, imekuwaje?
Amen. Yes.
Mbona haraka?
Amina.
Kulikoni?
Yes.
Akamwambia, Bwana Mungu wako ndiye amenifanikisha.
Amen.
Bwana Mungu wako ndiye amenisaidia. Sema amen.
Yes. Amen.
Amen.
Endelea pale.
Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii
Ndio. Umepata upesi namna hii mwanangu?
mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha.
Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha.
Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase.
Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili angalau nikupapase. Kumbuka wakati huu mzee Isaka haoni, ni kipofu. Sema amen.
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 Haoni, anataka kuthibitisha anaongea na Esau au anaongea na Yakobo, lakini huyu anayezungumza ni Yakobo, ila amejivika kujibadilisha, kujifanya kuwa yeye ni Esau.
Yes. Yes. Amen.
Halo,
Amen.
Amina.
halo.
Amen.
Amen.
Leo nataka nikufundishe mbinu ya kivita.
Yes.
Wewe umeshabarikiwa,
Amina.
Amen.
ila kuna watu watakuona kama haujabarikiwa.
Yes.
Amen.
Pita katikati yao, wala usiogope.
Amen.
Amen.
Waendelee kuona hujabarikiwa, lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe umeshabarikiwa.
Yes. Yes.
Mpaka wakija kushtuka wewe uko mbali katika jina la Yesu.
Yes.
Sema amina kubwa kama unaelewa.
Amen.
Kuna watu watakuona kawaida,
Yes.
lakini wewe sio wa kawaida.
Amina.
Wewe tayari umeshabarikiwa.
Yes.
Na usiogope kupita mbele za watu wanaokuona wa kawaida.
Amina.
Hata unakuja maombi, wewe pita, watakuona ni yule yule wa kawaida, ila mwendo unaoenda nao sio utakaorudi nao.
Yes. Yes. Yes.
Utaenda kama kawaida, lakini utarudi ukiwa na baraka.
Yes. Yes.
Sema amina kama unaelewa tena. Endelea mtoto.
Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe Esau ama sio.
Karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nijue wewe ndio Esau au sio.
Amen.
Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau.
Ehe. Naye akampapasa akasema, sauti ni ya Yakobo, lakini mikono tunamjua huyu ni yule yule tuliyemzoea kumwona hana kitu, tuliyemzoea ana hali mbaya, tuliyemzoea ni mgonjwa, lakini leo mbona anatembea, mbona amefanikiwa, mbona amebadilika, mbona ana furaha, mbona ana
Yes. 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 Yes.
Imekuwaje?
Amen.
Nataka adui zako washangae.
Yes.
Nataka wabaya wako washangae.
Yes.
Wakikuona wakuone ni yule yule, lakini maisha yako sio yale.
Yes. Yes.
Wakikutazama wakuone ni yule yule, lakini mwenendo wako sio ule.
Yes. Yes.
Wakikuona ni yule yule, lakini mafanikio yako ni makubwa.
Yes. Yes.
Mzee Isaka akapigwa chenga ya mwili, na leo utawapiga chenga ya mwili wabaya wako.
Uh-huh. Yeah.
Wakikutazama watajua ni yule yule, lakini kumbe mambo yameshabadilika.
Yes. Yes.
Utaratibu umeshabadilika, mawazo yashabadilika.
Yes. Yes.
Kuna watu wamezoea kukuona kama vile wewe ndio dustbin ya kuwekea mapepo, ya kuwekea magonjwa, ya kuwekea uchawi.
Yes. Yes.
Kwa wamezoea mwaka jana umetupia.
Yes.
Mimi nakwambia mwaka huu wamejichanganya. Atakayegusa maisha yako kufa na afe katika jina la Yesu.
Yes. Yeah. Yes.
Sema amina tena.
Amen.
Amen. Amen.
Sema amina ya imani tena.
Amina.
Yeyote atakayejichanganya kupotea na apotee,
Yes. Amina.
Amen.
kufa na afe.
Amina.
Soma pale.
Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau.
Ndio, ndio. Akampapasa akasema, sauti ni ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau.
Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake, yenye malaika.
Wala hakuweza kumtambua, ilikuwa kama mikono ya Esau. Ehe, ndio.
Basi akambariki.
Basi akambariki.
Amina.
Halo,
Amen.
Amina.
halo.
Amina.
Kuna watu walisema wewe hautabarikiwa, hautafanikiwa.
Yes.
Ninataka Mungu ageuze hicho kibao.
Hallelujah.
Wale wale waliokutamkia kutokubarikiwa, hao hao ndio watatamka baraka juu yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Hao hao ndio watatamka neema juu yako. Hao hao ndio watatamka kibali juu yako.
Hallelujah.
Hao hao ndio watatamka kufanikiwa kwako.
Hallelujah. Hallelujah.
Hao hao watatamka katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amina.
Hao hao
Yes.
ndio watatamka.
Amen.
Amen.
Watahangaika, watasema mbona kama sio yeye, mbona hafanani?
Amina. Yes.
Watakubariki.
Hallelujah.
Halo, halo, endelea pale.
Amina. Amina.
Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake, yenye malaika.
Wala kumtambua, ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika.
Basi akambariki.
Basi akambariki, akamuuliza,
Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau?
wewe ndiwe kweli mwanangu Esau?
Akasema, ndimi.
Akasema, mimi ndiye.
Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu,
Akasema, nipate kula mawindo ya mwanangu
ili roho yangu ikubariki.
ili roho yangu ikubariki.
Akamsogezea karibu, naye akala.
Akamsogezea karibu, naye akala.
Kisha akamletea mvinyo akanywa.
Kisha akamletea mvinyo akanywa.
Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu.
Isaka baba yake akamwambia, sogea karibu sasa ukanibusu mwanangu.
Hallelujah.
Akamkaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake,
Akamkaribia akambusu. Akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema,
akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba lililobarikiwa na Bwana.
Amen.
Mungu akupe umande wa mbingu
Mungu akupe umande wa mbingu na maono ya nchi
na maono ya nchi na wingu la nafaka ya mvinyo.
na wingu la nafaka ya vinyo.
Yes.
Mataifa wakutumikie na makabila wakusujudie.
Mataifa wakutumikie na makabila wakusujudie.
Yes.
Hili ni agizo la mtu anayebarikiwa.
Yes.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Nimekwambia tayari umeshabarikiwa wewe.
Yes.
Unapotembea katika tamko la kinabii ya kuwa tayari umeshabarikiwa, Mataifa yatakusujudia, mataifa yatakutumikia, wataleta vilivyo vya kwako, vitatoka kwenye mikono yao vitakujilia.
Yes. Yes. Yes.
Vile walivyovizuia miaka yote vitakujilia, vile walivyovizuia miaka yote vitakujilia.
Yes.
Sema amina, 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 amina.
Yes.
Kwa nini mataifa? Baraka zako haziko hapa, ziko kule kwa mataifa.
Hallelujah. Amina.
Kule ndio wamechukua vilivyo vya kwako, kule ndio wanatumia haki zako, kule ndio wanatumia umiliki wako, kule ndio wanatumia maisha yako.
Yes. Yes. Hallelujah. Yes.
Tutayachukua, na siku ya chukua tutawaambia walete, watusujudie, wapige magoti, waturudishie vya kwetu.
Amen. Amen. Yes. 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 Yes.
Tutakaa hapa, tutaziita baraka, maana tayari Bwana ametamka kama shamba zuri linalodondosha umande, umande wa baraka ukadondoke.
Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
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 Sema amina tena.
Amen.
Amina.
Wakati watoto wanazaliwa, kabla hawajazaliwa wako kwenye tumbo la mama,
Yes.
Yes.
mwanamke anamuuliza Mungu, nini kinaendelea ndani ya tumbo?
Amen.
Mungu anamwambia kuna mataifa mawili yasiyopatana
Yes. Amina.
Yes.
yako, na huko ndani mdogo atamuongoza mkubwa na mkubwa atasujudu kwa mdogo.
Yes. Amen. Amen.
Kwa hiyo siri ya Mungu na mtoto iko kwa mama
Yes. Amen. Amen. Yes.
Yes.
aliyeibeba mimba,
Amen.
Yes.
anayejua siri.
Yes.
Yes.
Siri ya mafanikio yako
Yes.
Amen.
iko kwa Mungu aliyekuumba wewe.
Yes.
Yes.
Amen.
Wako watu wanakuona mdogo kwenye familia, lakini Mungu anakuona mkubwa kwenye familia.
Yes.
Yes.
Amen.
Wakati watu wanakuona huna kitu kwenye familia, Mungu anakuona wewe ndio mwenye heshima kuliko wote ndani ya familia.
Yes. Yes.
Kama unaelewa maneno haya, pigia Yesu makofi. Akili ya baba iliweza kumbariki Esau, lakini Mungu alimkataa Esau kabla hajazaliwa.
Yes.
Uwe bwana wa ndugu zako
Uwe bwana wa ndugu zako
na wana wa mama yako na wakusujudie.
na wana wa mama yako na wakusujudie.
Amen.
Atakayekulaani alaaniwe.
Sikiliza maneno. Atakaye kulaani afanye nini?
Alaaniwe.
Alaaniwe.
Kuanzia leo atakaye kulaani afanye nini?
Alaaniwe.
Atakaye kutamkia mabaya, atakaye kunenea mabaya, sema amina kubwa tena.
Alaaniwe. Alaaniwe.
Atakaye kulaani atalaaniwa. Atakaye tupa mabaya kwako yatamrudia mwenyewe.
Amen.
Atakaye kutukana hiyo laana ya matusi mrudie ye mwenyewe.
Amen.
Amen.
Atakaye roga maisha yako huo uchawi umrudie ye mwenyewe.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Maliza.
Mataifa wakutumikie na makabila wakusujudie.
Wakutumikie na wewe sio mtumwa. Sema amen.
Amen.
Wewe sio, my God.
Mtumwa.
Walio watoto wa Mungu sio watumwa, ni wana wa ufalme. Na ndio maana anasema watakutumikia. Wanatakiwa wakutumikie, sio wakutumikishe. Miaka ya kutumikishwa imeisha. Tumejua kuwa tunatakiwa tubarikiwe, na tayari tumeshaenda magotini pa Baba,
Amen.
Amen.
na Baba amesema ametubariki, na
Amen.
Amen.
yeyote atakaye tulaani atalaaniwa yeye mwenyewe katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Ehe,
Mataifa wakutumikie na makabila wakusujudie.
ndio, na makabila wasujudu.
Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako wakusujudie.
Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako, maana yake uzao, hata kama wewe ni wa mwisho. Halo,
Amen.
Amen.
halo,
Amen.
Amina.
hata kama wewe ni wa mwisho kuzaliwa, Mungu akubariki.
Amen.
Nasema Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Na wote waliokutangulia watasujudu mbele yako.
Amen.
Amen.
Kuna mambo hawatayaendesha mpaka wahakikishe umetoa tamko.
Yes.
Kuna watu hawajanielewa. Kuna nguvu Mungu anaiweka ndani yako leo, na hii nguvu utatembea nayo kwenye maisha yako, utakaa nayo kwenye maisha yako.
Yes. Yes.
Kuna mambo hayataendelea mpaka wasikie sauti yako imesema.
Yes.
Yes.
Kuna familia leo hii zinaongozwa na wachawi na washirikina. Sema amina tena.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wachawi ndio wanaongoza familia. Jambo lolote tunalotaka kulifanya mpaka yeye atoe maamuzi. Asiposema yeye, wote mnaogopa. Hello.
Amen.
Hello.
Amina.
Amen.
Sasa hakuna cha mchawi, hakuna cha mganga, hakuna cha mshirikina.
Yes.
Yeyote atakayesimama kinyume na wewe ataondoka. Na hakuna jambo litaamuliwa bila wewe kusema. Sauti yako ikawe na nguvu tena. Neno lako likawe na nguvu tena. Sema amina kubwa tena hiyo.
Amen.
Amen.
Eti liganga ndio linakaa pale nasema, ngoja niulize mizimu kwanza ndio tuamue hicho kikao tutakifanya lini. Hizo mizimu, si ina maana nyinyi wote mnaongozwa na mizimu? Hakuna.
Yes.
Mimi nimekataa na Mungu mbinguni amekataa.
Yes. Yes.
Na kama Mungu amekataa, hakuna anayeweza kutia saini ya kukubali.
Yes.
Amen.